Familia ya mwanafunzi Reuben Mbatha wa kidato cha nne katika shule ya upili ya kitaifa ya St Josephs Kitale imesalia kiguu na njia kumtafuta mwanafunzi huyo aliyetoweka akiwa kwao ama akiwa mtaa wa Dandora kule jijini Nairobi baada yake kutumwa katika duka la kutoa pesa. Mike Sifuna Msikoyo anatusimulia kisa hicho kwa kina.
Familia hii yenye masaibu na ukosefu wa utulivu ikiongozwa na George Nzivo inadai tangu tarehe 6 Januari mwaka huu imehangaika kila mahali kutafuta mwanafunzi huyo wa shule ya upili ya kitaifa ya wavulana ya St Josephs Kitale akidaiwa kutoweka baada ya kutumwa kwa duka la Mpesa.
Aliweza kutumwa na mama yake pesa kutoka kwa duka yetu ambapo tunaishi, apeleke kwa a certain supermarket, mpesa shop somewhere. So hivyo wakati alipewa hiyo pesa 17,000, kutoka hiyo siku ndio aliweza kutoweka, akaenda kabisa, amepotea. Na wasiwasi wetu ni kwamba ni kijana tu mdogo bado yuko shule, sahii anafaa kuwa kwa class, he is a form 4 student at St. Joseph's Boys High School Kitale.
Juhudi za kumtafuta zinazidi kugonga mwamba huku familia ikizuru vituo vyote vya polisi jijini Nairobi, hospitali mbalimbali na hata vyumba vya kuhifadhi maiti kwa matumaini ya kupata taarifa yoyote kuhusu mwanao.
Nilimtafuta all police station within Nairobi, nikaenda to an extent kwenda all referral hospitals Nairobi, Kenyatta Hospital, Mama Lucy Hospital, Mbagathi Hospital, kote nimemtafuta simpati. I even went down to kiwango ya kwenda even to all the morgues within those referral hospitals, sikumpata. Nimepigia watu simu, wale majirani, relatives wote, nimemtafuta simpati kabisa.
Kwa sasa Nzivo amesafiri hadi kaunti ya Trans Nzoia kuendeleza juhudi za kumsaka, akijaribu kuwasiliana na wanafunzi wenza wa Reuben na lengo la kupata mwanga wowote kuhusu kutoweka kwa kijana huyo. Hata hivyo, bado hajaweza kupata nafuu kutokana na taarifa alizokusanya.
Nimekuja Kitale kwa sababu anasomea hapa karibu, hapa St. Joseph's Boys High School, na nilikuwa nahisi kwamba marafiki zake pale darasani ama shule yote kwa jumla, maybe kuna hint ambayo anaweza nipatia mahali popote, kwa sababu wanafunzi katika hili kandogo na vile wao huwa wanaongea kivyao, maybe nilikuwa natafuta kama wanaweza nipatia any hint.
Kinachowauma maini wanafamilia mwanafunzi Reuben Mbatha ni kuwa hadi sasa hawajafahamu kilichomsukuma mpendwa wao kutoweka, kwani hawajakuwa na matatizo nyumbani.
Kama familia tumemgoja kwa muda mrefu. In fact, our lives have come to a stop. So Reuben, and maybe his host, wherever you are, Reuben, kama unaniona tafadhali, ninakutafuta na ninakutaka. Kama familia mambo yetu imesimama. Tafadhali Reuben, rudi nyumbani. We need you. We love you.
Mike Msikoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.